Mpendwa mtazamaji, karibu sana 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 na huko katika kipindi chako kizuri kabisa kinajulikana kama Mtalii, na huko nami mtalii wako Dabana. Leo tupo maeneo ya Mwenge hapa, tutafahamu mengi panaitwaje hasa chimbuko la Mwenge hapa, kuona mambo mengi sana ya vinyago, uchongaji na vitu tofauti tofauti sana ndani ya kufahamu mila tofauti na desturi na sanaa nyinginezo ambazo zipo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niombe kukaribisha, usiondoke katika TV yako, na bila kusahau kipindi hiki murua kabisa ndani ya Safari Channel. Utaweza kujifunza mambo mengi sana. Kikubwa ambacho mimi nahitaji ukifahamu hapa leo, utaelimika, utaburudika, lakini pia na kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na utalii wa ndani. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Twende ndani tukajifunze zaidi. Tupo na mzee wangu hapa na nafikiri yeye binafsi atajitambulisha ili kutuelezea kwa upana zaidi. Mzee wangu, habari za muda?
Nzuri za saizi.
Salama. Aha. Mimi sasa kwanza naomba wewe ujitambulishe ni nani na hapa kwa nyadhifa yako ni kama nani hapa Mwenge.
Mimi naitwa Pius Sagara, ni katibu wa Makonde Handicraft Village.
Okay. Hapa Makonde Handicraft Village, chimbuko ama sosi ya hili soko hapa, hili village hapa ni nini hasa?
Chimbuko lake ni kwamba kuna wasanii walianzisha kazi ya kuchonga sanaa pale Bagamoyo Road na wengine walikuwa wakiuza kule Skyway mjini kwa sanaa hizi za uchongaji.
Skyway za uchongaji.
Lakini mwaka 84 iliamua serikali kuwaondoa pale Bagamoyo Road kwa ajili ya upanuzi wa barabara na kule Skyway. Kwa hiyo wakawaunganisha wote wale, ndio wakawapa hapa ploti namba 1 na namba 13 iwe ndio sehemu yao.
Okay. Mimi nashukuru sana Mr. Pius, katibu wa hapa, na nafikiri tumejifunza mambo mengi sana, tumesikia vitu vingi sana sana sana. Lakini pia jamani, sisi wa Tanzania na mimi ulikuwa mtalii wako wa ndani. Kwa hiyo wewe kama mwananchi basi sio mbaya ukiweza kujumuika na mheshimiwa hapa pamoja na wataalamu wote wa hapa, aidha kwa kujifunza, kwa kuja kutembelea, kununua. Nikwambie kitu kimoja hapa leo nimemaliza kuhojiana na Mr. Pius, lakini sio mwisho wa kipindi chetu, bado tunaendelea na nitakuonesha tena sehemu nyingine tofauti tofauti ili uweze kujua ni vitu gani hasa vinavyopatikana hapa na ni vitu vipi hivyo. Napenda kufahamu engineer, mtaalamu wetu unayetuchongea vinyago,
Mm.
hiki kinyago kina maana gani kwanza?
Ya, hiki kinyago ni sanaa ambayo inaelezea historia ya labda makabila fulani hivi. Kwa ujumla ni kwamba makabila ya watu wa Tanzania labda.
Okay.
Mfano kama Masai hivi.
Masai.
Ya.
Okay. Na hichi kinyago kwa utaalamu wako wewe kinachukua muda gani ukichonga mpaka kukamilika hivi?
Hii ni kazi ambayo inategemea kwamba unategemea kwamba nguvu na vile vile akili, maarifa. Kwa hiyo kwamba ukifanya tathmini ndani ya sanaa hii kwamba muda gani kwamba inachukua inakuwa ngumu, ni kitu ambacho kinatumia akili, ni vitu vya kiufundi. Kwa hiyo hauwezi ukachukulia kwamba tathmini kwamba hadi siku fulani anamaliza, hapana.
Sababu kishamalizika.
Ni pale unapoanzia kazi hadi inapoishia.
Aha. Kwa hiyo hakina, huwezi kusema una muda maalum kwamba kinaweza kimeisha.
Hapana, tathmini kama hii inakuwa ngumu, tathmini kama hii inakuwa ngumu.
Ni ngumu. Ni ngumu sana. Sawa sawa. Na hasa soko kubwa ama wanunuzi wakubwa wa vitu kama hivi ni wakina nani?
Sisi mara nyingi hapa huwa tulikuwa tunawategemea sana watalii, lakini sasa hivi kwa kweli utalii umeshuka sana kutokana na viwango vya kibiashara yetu imeshuka sana.
Utalii umeshuka sana.
Yani kwamba imeshuka sana, tupati wateja kama vile ilivyo kama wazee wetu. Kwa hiyo sasa hivi kwa ujumla ni soko limeshuka sana kwa ujumla, lakini wengi tulikuwa tunawategemea, tunategemea sana watalii.
Ni watalii. Yes, baada ya kutoka kule kwa wataalamu ambao ni wachongaji, tumefika hapa kwa kunaona mmoja kati ya wazee ambaye yeye ni mtaalamu zaidi na ni muuzaji pia wa hivi vinyago. Na yeye atatuambia hivi vinyago kama unavyoviona hapa vina maana gani. Na mzee wangu, heshima yako.
Asante.
Na moja kati ya sisi katika kutaka kujifunza na kuelewa nini maana hivi vinyago, itabidi nikupe hiyo nafasi ili tuweze kujua hivi vinyago vina maana gani, lakini pia usisahau kujitambulisha jina lako mzee wangu. Karibu sana.
Asante. Naitwa Medadus Swemba Swemba, ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma. Toka 2013 nilikuwa najifunza kuchonga, baadaye nikawa nimeweza kuchonga. Wakati nachonga nilikuwa na ofisi yangu ndio hii hapa. Nikishachonga kule nikimaliza naleta dukani kwangu hapa. Hivi vinyago naweza nikasema viko vya aina nyingi, lakini vikubwa vizuri zaidi wanavyovipenda sana watu ni hivi hapa. Kuna hii hapa ujamaa wa watu ambao sisi wa Tanzania ni watu wa ujamaa, tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Kwa hiyo mtu akitoka nje akija akisema hii kwa nini iko hivi, tunamweleza kuwa hii ni sisi wa Tanzania ambao tunafanya kazi pamoja.